Ni kikao cha kawaida cha baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani ambayo limefanyika kwenye ukumbi wa Boma uliopo hapa mkoani Mtwara. Moja kati ya ajenda ambazo zimefanyika kwenye kikao hicho ni pamoja na uchaguzi wa naibu meya, ambapo Six Mdulungu, diwani wa kata Majengo, ametetea nafasi yake. Sambamba na hilo, diwani wa kata Shangani Mheshimiwa Abu Muhamedi yeye ameibua hoja ya upotevu wa fedha shilingi milioni 35 kwenye shule ya sekondari ya Shangani, na hoja hii ilipowasilishwa tayari mstahiki meya wa manispaa Mtwara Mikindani amekabidhi kwenye vyombo vya usalama waende kuchunguza fedha hizo ziliingiaje na zimetumika kwa namna ipi.
Watashindanishwa wazabuni, watampata mzabuni ambaye anafaa kwa maana right supplier, na kisha utaratibu wa manunuzi utaanza na baadaye utaratibu wa malipo utafanyika. Lakini kwenye shule ya Shangani Sekondari ni fedha zimeingia na zimekuwa transferred kwenda kwa wazabuni moja kwa moja bila kufuata utaratibu wowote, kwa maelekezo ya Mheshimiwa mbunge kwamba hizo fedha ni za kwake. Fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimefanyika katika mwaka wa fedha uliopita ulioishia mwezi wa 6. Hazijaonekana sehemu yoyote kwenye taarifa zetu za halmashauri. Hata hii milioni 20 ya mwisho kwenye shule ya Shangani Sekondari yenyewe hakuna kifaa chochote kilichonunuliwa. Lakini kwenye milioni 15 kuna vifaa vya milioni 3 tu ndio vilivyonunuliwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nifahamu fedha zingine zimepelekwa wapi kwenye hizi milioni 35 na utaratibu upi ulitumika? Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nitapata majibu ya kisheria na kiutaratibu, basi nitaomba baraza lako tukufu tuwakabidhi vyombo kwa maana ya PCB na watu wengine wakachunguze kugundua fedha zetu za halmashauri milioni 35 zimekwenda wapi. Na niwaambie tu waheshimiwa wajumbe wa baraza, tumejenga madarasa, kujenga darasa moja likakamilika ni milioni 20 tumetumia. Maana tunazungumzia milioni 35 ni zaidi ya darasa, ni takriban madarasa mawili ambayo yanatakiwa yajengwe kwa hizo fedha, lakini hakuna darasa wote ambalo limeonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hoja yangu nikiomba kwamba tujadili na kama majibu ya kutosha yatapatikana basi tuwakabidhi vyombo ili hoja hii iweze kupatiwa ufafanuzi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hoja.
Baada ya kuiona hoja hii, nikamuita mkuu wa shule aweze kutupa ufafanuzi, kwa sababu akaunti ya fedha zilizoingia, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ambapo nitakukabidhi hizi dokumenti zote mwishoni, si katika akaunti za halmashauri, ni akaunti ya wazazi. Fedha ya kwanza, Mstahiki Meya, hii hapa iliingia tarehe 29 mwezi wa 3 milioni 15, na fedha ya pili iliingia tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka jana milioni 20. Lakini mbali na kwamba si katika akaunti za halmashauri, ni akaunti ya wazazi ambayo ina utaratibu wake wa namna ambavyo inaanzishwa kwa makubaliano yao, kwa utaratibu wao, uendeshaji wao. Lakini pia ilinilazimu nitake kujua pia kama mkurugenzi, kwa sababu fedha ziliingia kwenye shule yangu, matumizi ya hizi fedha yalikuwa vipi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakukabidhi hii taarifa. Mkuu wa shule amenipa mchanganuo wa kwanza wa shilingi milioni 15 wa maeneo mbalimbali ambapo hivi vitu vilipelekwa, ambapo ni maeneo 30 jumla. Lakini pia amenipa mchanganuo wa shilingi milioni 20 wa maeneo mbalimbali 22 ambapo vifaa mbalimbali vilipelekwa. Lakini pia amenipa attachment ya maeneo haya mbalimbali ambayo hivi vifaa vilipelekwa ya watu kukiri kipindi hicho kuwa wamepokea hivyo vifaa. Lakini pia ya milioni 20 pia amenipa attachment zote. Kwa hiyo Mstahiki Meya, naomba nikuambatanishie na nikukabidhi kwa hatua zingine ambazo utakazoziona huko mbele, lakini kimsingi si katika akaunti za halmashauri na hazifanyiwi auditing, na ndio maana hazijaonekana kwenye taarifa yoyote kwenye makabrasha yetu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nikukabidhi taarifa benki ya statement pamoja na hizi document mbalimbali ambazo zimewasilishwa ofisini kwangu na mkuu wa shule kwa hoja hii. Nakushukuru sana.
Ambayo ilifika ofisi ya mkurugenzi, ambayo imetokea kwenye kata ya Shangani kwenye shule yao ya kupokea fedha milioni 35 ambazo Mheshimiwa mbunge Aliziomba kwenye mamlaka ya bandari Tanzania ambayo nayo ni taasisi ya serikali, lakini baada ya kuingia fedha zile kwenye akaunti ya wazazi shuleni hapo imezua sitofahamu kutoka kwa mheshimiwa diwani wa kata ambaye ni mwenyekiti wa maendeleo kwenye kata ile. Kwa taarifa yake ni kwamba yeye pamoja na kamati ya shule ambayo inawakilisha wazazi hawana uthibitisho wa kwamba fedha zile matumizi yake yamefuata utaratibu. Sasa kwa kuwa baraza la madiwani ndilo linalosimamia taasisi zote za serikali, lakini pia ni wawakilishi wa wananchi, kutokana na hoja ambayo imeibuka hapa, ambayo mkurugenzi pamoja na mstahiki meya na baraza hatuna ufafanuzi wa kina, naomba kwa niaba ya baraza tuvikabidhi vyombo, hoja hii iende kwenye shule ya Shangani ikafuatilie namna gani fedha ziliingia na zimetumika.
Unaniomba mimi, nimelipokea, tutakwenda kulifanyia kazi. Kama limeleta changamoto, lakini niliona nilisemee kwa sababu umetuomba vyombo tukafanyie kazi, basi nitatuletea. Kama kuna hoja tutasema, kama hakuna pia tutakuja kuelimisheni, kwa sababu kimsingi lazima tuelimishane twende vizuri. Kwa sababu tuomba tukalifanyie kazi, basi tutatuletea mkurugenzi kama jambo kutoka kwenye baraza, tutakwenda kuliangalia shida ni nini, kama ni mambo ya kamati huko na vitu gani huko, tutakwenda kuangalia.
Usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Faruk Mwana Ngonyani.